Haleluya, wana na binti za Mungu. Kwa mara nyingine tena mimi ni mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu mwenye nguvu ajibuye kwa upanga ukatao kuwili. Haleluya! Basi leo kwa mara nyingine ninawaletea somo ambalo linasema kupindua meza, kupindua meza. Na ndugu zangu, somo hili kama mnavyojua halifundishwi vizuri na halifundishwi kwa sababu ya udhaifu. Kama linafundishwa basi linafundishwa katika hali ya udhaifu. Sasa na msingi wa somo letu utatoka katika kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 10 mpaka 14. Na maneno ya Mungu yanasema, alipoingia Yerusalemu, jiji lote likawa na msukosuko na kuulizana, ni nani huyu? Umati wakaendelea kusema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Yesu akaingia, mstari wa 12, Yesu akaingia hekaluni akawafukuza wote waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Wanafunzi wake wakakumbuka kwamba lipo neno ambalo limeandikwa, wivu wa nyumba yako umenila, wivu wa nyumba yako imenila. Na neno hilo limeandikwa katika Zaburi ya 69:9. Sasa ndugu zangu, kama mnavyojua Yesu alivyokuwa ameingia mle hekaluni, alivyoona kwamba watu wanauza ng'ombe, wanauza nini, mbuzi, yani vitu mbalimbali, wanabadili fedha na nini, akaona kwamba sasa hawa watu wanafanya nini? Hii nyumba imewekwa ipo kwa ajili ya sala. Hii nyumba hapa ipo kwa ajili ya ibada. Inakuwaje hawa watu wanafanya mabusiness humu, wanafanya biashara humu ndani? Yesu hakwenda kusali. Yesu hakwenda kuomba. Yesu alipindua meza. Yaani kwa ufupi ni kwamba alifanya vurugu mle ndani. Yaani mle ndani ilikuwa ni timbwili, alivuruga vuruga pale, mambo yakaenda ndivyo sivyo. Akawatimua mle ndani, mle kanisani wale, I mean mle hekaluni wale watu. Akamwambia, imeandikwa, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Sasa nijiulize wewe ndugu yangu ambaye pengine unaona matukio ambayo yanatokea mle kanisani, matukio yanatokea mle, watu wanafanya mambo ya kipumbavu, watu wanafanya mambo ya hovyo, wanavaa mavazi ya kipumbavu, wanavaa mavazi ya hovyo. Umewahi kuchukua hatua gani? Umewahi kuchukua hatua gani kutokana na hivyo vitu ambavyo umekuwa ukiviona? Wewe unakuta mwanamke anaingia na mavazi nusu uchi, umewahi kuchukua hatua gani? Au unakuta mtu anaongea maneno ndani ya nyumba ya Mungu, anaongea maneno ambayo yanadhalilisha yani kanisa. Umewahi kuchukua hatua gani? Ni lazima ufanye kitu ambacho kitaweka historia kwamba okay, yes, kumbe kwenye nyumba ya Mungu sitakiwi kufanya mchezo mchezo. Watu wasichukulie poa nyumba ya Mungu. Mimi niliingia kwenye kanisa fulani, nimeingia kanisa la Lutheran usharika wa Betheli huko pale mkoani Mbeya. Nikakuta ilikuwa ni siku ya kipaimara. Katika hiyo siku ya kipaimara nikakuta watu wale wapiga picha, yani makameramani wale wamekuja, lakini kuna kameramani mmoja, kijana mmoja hivi, kijana mdogo mdogo tu, amevaa kikaptula kimeishia kifupi, yani ni kikaptula kifupi alafu kimechanika chanika, yani ni kifupi alafu kimechanika chanika, yani na maana karibu nusu ya paja lake lote liko nje. Ni kijana wa kiume, lakini hilo sio vazi la kuvaa kanisani. Ni vazi gani la kuvaa kanisani hilo? Kwa hiyo lazima nipindue meza. Mimi pale nikachukua hatua, nikamtimua mle kanisani na nikamwambia, dogo, humu kanisani toka, kwa sababu hutakiwi kukaa humu kanisani. Akaondoka. Umeona? Na nikaenda nikamwambia mchungaji kwamba waambie watu waliovaa ovyo ovyo humu ndani watoke nje. Yule mchungaji alitangaza lile tangazo, lakini alitangaza katika hali ya ustaarabu ustaarabu, kwamba jamani, ninyi makameramani mnaoingia humu jueni kwamba hii ni nyumba ya Mungu. Sasa wewe mchungaji unabembeleza bembeleza watu nini? Watu wanajua kwamba hiyo ni nyumba ya Mungu. Lazima nyumba ya Mungu ipewe heshima yake.
Hatuwezi kubembelezana kwenye swala linalohusu nyumba ya Mungu. Mtu akitempa na nyumba ya Mungu tunanyoka naye. Na mimi niwaambie vijana wa Kikristo, mtu akicheza na nyumba ya Mungu chezeni naye. Ndo nimewatangazia hivi leo kwamba mtu akicheza na nyumba ya Mungu mchezeni naye, mnyoke naye. Nyie mnakumbuka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17:1, hii ni habari ya Goliath. Goliath yule shujaa wa kambi ya Filisti alipolitukana jina la Bwana Mungu wa majeshi, Daudi alipata hasira. Daudi akapata hasira. Umeona? Na kuamua kupambana na Goliath. Akamwambia Sauli, bwana mimi nipe mimi huyo mtu siwezi kukubali. Anamtukana Mungu wetu, anamtukana Mungu wa majeshi. Hii kitu haiwezekani. Daudi hakwenda kuomba. Daudi hakwenda kumuombea yule mtu kwamba wewe tumuombee. Hakuna. Daudi alisema nipe silaha nikapambane na huyu mtu anayechezea kanisa la Mungu. Umeona? Kwa hiyo inapofika mahali mtu au watu wanafanya mzaha, wanataka kulichezea kanisa, wanataka kulivuruga kanisa, wanafanya mipango ya kutaka kuliharibu kanisa, sijui kufanya chochote kibaya kuhusu kanisa. Inatakiwa hasira ya Mungu iwake kwenu nie vijana, iwake kwa kila Mkristo, sio vijana tu, kila Mkristo, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watu wazima, kwa wazee. Inatakiwa hasira ya Mungu ionekane ndani mwenu, kwa sababu nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala. Kwa hiyo sasa, ikiwa mtu anafanya mchezo na nyumba ya Mungu au vyombo vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kazi ya Mungu muumba wa mbingu na nchi, haipaswi kuvumilia hata kidogo. Inatakiwa kulinda nyumba ya Mungu, inatakiwa kulinda vyombo vilivyowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa gharama yoyote. Unaelewa ninavyosema, kwa gharama yoyote, hata ikibidi maisha. Hatuwezi kucheza na hatuwezi kuendelea kucheza cheza na watu. Ndio maana watu wamechukulia kanisani kama kanisani ni sehemu ya kucheza cheza tu. Hatuwezi kufanya hivyo. Vijana wa Kikristo, wazee, watu wazima, wanawake kwa wanaume, hakikisheni kwamba nyumba ya Mungu haichezewi. Kwa hiyo huo ni wito wangu leo. Hakikisheni kwamba nyumba ya Mungu, naamini nyumba ya Mungu inalindwa. Kwa hiyo ukiona mtu anataka kuvuruga mambo kanisani, pindua meza, pindua meza, pindua meza. Haleluya, pindua meza. Kwa hiyo achana na upumbavu wa kusema kwamba tumuombee, pindua meza.